Tulipokuwa tunamsoma, si ndio? Umar kuna wakati anakuja njia hii na sheitani anakuja njia hii. Muhammad alimwambia, wewe mpaka mashaitani wanakukimbia. Yaani njia moja hivi hawezi kukutana na sheitani. Sheitani akijua huyu Umar anapita njia hii na anamuona, anakula kona kabla hawajafikiana karibu. Mtume anahadisia maneno hayo alivyokuwa ni mtu wa aina gani. Hapa tunaambiwa alikuwa raufan birraiya, alikuwa ni mpole kwa raia wake, ni mpole kwa raia. Ndio uongozi ama kiongozi anatakiwa awe, sio kiongozi kwa raia zako, wewe funga, kamata. Wananunua mchele wao pale wanajiuzia, au sio? Wao wanawatiatia ndani tu. Kiongozi wa Uislamu hakuwa hivyo. Umeelewa vizuri eh? Na ndio na tunasoma kama alikuwa raufan birraia. Mimi na wewe kwenye familia zetu tunatakiwa tuwe vipi? Isiwe unarudi nyumbani familia karudi tena huyu, hawana amani, hawana utulivu ukirudi nyumbani. Hapana, huyu ni kiongozi wa juu, ndo raisul muslimina fil alami wakati ule, yani ndio rais wa Waislamu duniani. Baada ya kuondoka Muhammad amekuja Abubakar, leo ni Umari, ndio rais wa dunia, sio wa Madina wala Maka, wa dunia, si ndio khalifa. Khalifa maana yake ndio kiongozi wa Waislamu duniani. Tumeelewana uzuri hapo? Alikuwa raufan birraia, ni mpole kutokana na raia wake. Hampandishi mtu akamchapa bakora tu kwa sababu yeye ni kiongozi. Haingii kwenye mfuko wa mtu akaenda kanyang'anya mali zake, hamna. Utaona hapa mbele. Mutabasiran bihuquqihim, alikuwa ni mtu ambaye ametengeneza tabia zao, wale watu wakawa wanaathirika kwa tabia yake yeye. Umeelewa uzuri hapo? Kama alivyokuwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mtume wengi walisilimu kwa sababu ya tabia yake. Mtume hakusilimisha watu kwa kusoma, amesilimisha watu kwa tabia. Wengi sana, wengi kweli kweli wamesilimu kwa tabia zake tu. Yule.